Yake nimeomba, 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 nikaanza kufanya meditation. Nilipoanza kufanya meditation, nikaona mtu amesimama karibu na kitanda nilicholala, ana dumu la maji, ana dumu la mafuta ya lita 5. Akafungua lile dumu akanimwagia mafuta mwili mzima, akachukua moto akanichoma, nikawaka mwili mzima, nikaona mpaka vidonda vinatokea. Kikafika kipindi nguo niliyoivaa naona inanitonesha, kukaa nikaanza, alafu nikawa kama nataka kupasuka, kukaa nashindwa, kusimama nashindwa, nikaanza kulia, nikavumilia, maana nimekumbuka niliambiwa nitatembelewa na malaika. Nikavumilia siku ya kwanza, kufika kesho yake nikasema sasa itakuwa haya mambo yamekuwa magumu. Nikampigia baba nikamwelezea niombee, akaniambia that is an angel of evangelism, ni malaika wa nini? Wa uinjilisti, amekuja kukupa upako kwa ajili ya mikutano. Unajua mikutano inakuwa na vita,
Ndiyo.
mikutano ina vita kuliko semina za ndani, kwa sababu semina za ndani utakutana na wana maombi. Asilimia kubwa kwenye mikutano unakuta hata wana maombi wanashangilia vinavyotokea. Kwa hiyo mhubiri unatakiwa uwe jeshi la mtu mmoja. Akaniambia yule malaika anarudi tena. Ha? Yule tunamaliza kuongea naye nikiwa bado nimekaa kitandani namuona jamaa yuko amesimama karibu na mimi. Ana time hii amekuja na galoni 2 za mafuta. Hakuzungumza chochote, akafungua ile ya kwanza akamimina mafuta yote kwenye mwili wangu mpaka miguuni. Akafungua na ya pili akamimina, akachukua moto akanichoma. Wiki 2 na mwili umechemka mpaka mtu akikugusa hivi ninaumwa, nina.